Mzigo unaanza, unamwona mwamba akiwa anakula morning window view, yaani muonekano wa asubuhi kwa kupitia dirisha. Huyu mwamba anaitwa Ima, ila humo unapoishi hayupo peke yake, yupo na mwanamama mmoja. Huyu hapa anaitwa Rayyan, na huyu ni mama yake mzazi na Ima. Wanaposalimiana asubuhi, mwamba anakumbuka leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama yake, anatimiza miaka 50. Ndipo ana celebrate kidogo, lakini mimi hii celebration sielewi kabisa ujue. Kibongobongo tunaita mwana kulifind mwana kuligeti, lakini kwa wenzetu haitii maanani kabisa, maana wanaishi maisha ya mind on your business. Lakini kwa upande huu tunamwona mwanadada mwingine, huyu hapa anaitwa Ru, ni mke wake na Ima. Na ndipo anaanza kuagana asubuhi ili mshikaji aelekee katika majukumu yake ya kila siku, lakini anakosa chochote kitu cha kuacha mezani, ila wanapeana mikono. Na baada ya kupeana mikono tunaona kuna namba namba zinahama kutoka kwa wife kwenda kwa husband, na hapa ndipo tunagundua huu mzigo ni tofauti na maisha tunayoishi sisi binadamu, ambayo Mwenyezi Mungu ametubless pumzi ya bure ili tuendelee kusurvive kwenye hii dunia mpaka pale ile kauli ya kulu nafsi zarikatul maut, kila nafsi itakapoonja umauti wake. Lakini kwenye huu mzigo tunakuja kuona kwamba wanaishi kwa kupitia muda. Na kisha Ima anamshukuru wife kwa uvumilivu na upendo anaomuonyesha ujue, na busu la kuagana linajipa. Na hapa ndipo tunapozidi kugundua kwenye huu mzigo kila kinachozingatiwa ni muda, kuanzia chai, mavazi mpaka mishahara ni muda. Kiufupi maisha yanaendeshwa na hizo namba namba zilizokuwa mkononi. Endapo itasoma 000 basi utaanguka hapo hapo ulipo. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema utaiaga dunia. Na kabla sijaendelea na huu mzigo na familia wa simulizi za ANU Smile, ningependa kuwakumbusha mhit subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili kupata notification kila tunapoiachia kazi mpya. Hapa napenda pia nitoe shout zangu kwa Big Brother Zela Kutune aka Easy Konka wa E7 Beats, na hii ni kama appreciation tu ujue, akiwemo na Handsome Gorilla pamoja na Niro Mastori. Ingependeza comment na like nyingi zishindane. Huyo ni mimi the young rich of smile and the most youngest content creator in Africa from Tanzania, the real ANU Smile. Tukutane tena kwenye next episode.